Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Poleni na majukumu kwanza.
Asante bwana.
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Nafurahi sana tena kukuona miaka mingi kutoka Oppdal.
Kweli ni miaka mingi. Nimeshukuru Mungu mara tena kusema kwamba tuona mara tena hapa.
Amen. Siku ya leo tunaizungumzia ilikuwa confirmation ya mtoto wa Papa Olivia. Ilikuwaje jumla kwa mtazamo wako?
Ilikuwa nzuri bwana. Kwa kweli tumepata, tumefurahi, tumecheza, tumekula, tumemsifu Mungu, ni baraka. Yeah. Na pia tunaonana na wapendwa.
Asante kabisa.
Kwa hiyo inabariki sana.
Amen.
Inabariki sana.
Mtumishi kutoka Oppdal.
Ndio.
Hivi pole na safari kwanza.
Asante kwa tumepoa.
Safari ilikuwa ya masaa mangapi mpaka hapa?
Karibu masaa 5 kwa kufika hapa Hamar.
Matano. Yo, mtarudi tena leo ama mtalala hapa?
Tutalala ili kesho tutakuwa kwa huduma hapo Hamar Baptist Church. Baada hapo ndio turudi nyumbani.
Asante sana. Labda watazamaji wa Swahili Gospel TV wangependelea kujua hivi una huduma Oppdal ama hakuna huduma yoyote ambayo unaihudumu kule?
Oppdal tuna huduma tunahudumia pamoja na kanisa ambayo inaitwa Christian Center ya pamoja na ndugu Norwegian, ni hapo tunahudumia pamoja. Ndiyo.
Asante sana, tunakushukuru tena na tunaendelea tu kuuliza wa mashabiki ambao walikuwepo, na asante sana kwa muda wako na pole tena na safari.
Na sisi tumesema asante na Mungu awabariki kwa kazi ambao mmejitolea tangu muda mmeanza mpaka wakati kama huu, mbarikiwe sana.
Amen. Hii ni moja kwa moja kutoka hapa Hamar, na si mwingine ni Matias Yese. Kama mnavyoona tupo na watumishi wa Mungu hapa akiwemo dada Grace. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen. Pole sana na majukumu ya kawaida.
Asante.
Mimi labda Swahili Gospel TV ingependelea kujua tu siku ya leo imekuweje na umepokeaje tu wito na mwaliko?
Ilikuwa vizuri, tunamshukuru Mungu. Yeah.
Mbona kama umeonekana umechoka, shida ni nini? Ulikuwa sana muda mrefu kwenye stage?
Kazi nyingi.
Kazi gani ya kumsifu Mungu?
Hey, kuimba nje ya stage pia. Kwenye stage na chini ya stage.
Basi ushukuru sana kwa muda wako na tumefurahi pia kupita kwenye platform zetu za Swahili Gospel TV. Mungu azidi kukubariki.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.